Picha zangu za utupu zilivuja kwenye mitandao.
Okay.
Nakumbuka sababu ya video kuvuja zile.
Mm.
Zile video kwanza sikuwa nimejichukua mimi, wala zile picha sikuwa nimechukua mimi kwenye simu yangu.
Yo bana, mambo vipi? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, msanii Lulu Diva na muigizaji kutoka Tanzania ameweza kuelezea sababu na chanzo cha connection zake kuweza kuvuja mwaka 2022 ya mwezi wa 7. Bana, msanii Lulu Diva pamoja na muigizaji wa Bongo Movie ameweza kuelezea situation hiyo kwamba alikuwepo na mtu ambaye walikuwa naye kwenye mahusiano kwa kipindi cha muda kadhaa, lakini mtu yule alikuwepo kwamba walikuwa hawaelewani katika mahusiano yao, na kumbe kipindi ambacho walikuwa wakiwasiliana Mwamba alikuwa anamrekodi bidada bana, kipindi ambacho alikuwa anapigana video call Mwamba alikuwa anamrekodi bidada, alafu kumbe zile video anazihifadhi. So walipopata changamoto kidogo ya kuweza ku break out, jamaa akasema kwamba nitakuonyesha, kondo akaamua kuweza kuziachia zile video, na anavyosema Lulu Diva kwamba mwanaume yule ni mtu ambaye alikuwa ana umri wa miaka 50, na kwa hiyo hakuweza kujua kwamba au hakuweza kuamini kwamba anaweza kufanya kitu cha namna kile pale. Kwa hiyo baada ya muda, kumbe mwanaume alishamwambia kwamba nina video zako ambazo ni za utupu, na akaweza kumtumia Lulu Diva, na Lulu Diva alikuwa anajua kabisa video zangu zitaenda kuachiwa muda si mrefu, na hadi Mange Kimambi kumbe alishamwambia. Ni kitu ambacho alikuwa anakifahamu kwamba ni 1 2 3, lakini Mwamba akaamua kwenda kumuuzia Mange Kimambi na Mange Kimambi akaweza kuziachia video zile pale. So tumsikize Lulu Diva kitu ambacho anakizungumza kutokana na ile connection, na pia anasemekana kwamba alikunywa sumu ili aweze kujizuru apoteze maisha kutokana na zile video, kwa sababu Mwamba alipanga kumharibia Lulu Diva mazima aweze kurudi kijijini. So Lulu Diva huyu hapa ameweza kuzungumzia situation nzima ambayo ilitokea mwaka 2022 kuhusiana na video zake za utupu na connection zake. Bana, make sure umesha subscribe, tumsikilize Lulu Diva.
Yapita hata maumivu yake sio sana.
Mm.
Yanakuwa yanapungua.
Ndio. Mm.
Mwaka nadhani 2022 mwezi wa 7 picha zangu za utupu zilivuja kwenye mitandao.
Okay.
Nakumbuka sababu ya video kuvuja zile.
Mm.
Zile video kwanza sikuwa nimejichukua mimi, wala zile picha sikuwa nimechukua mimi kwenye simu yangu.
Mm.
Nilikuwa na mahusiano, niliingia kwenye mahusiano na baba mmoja, ni mtu mzima.
Mm.
Tulikuwa kwenye mahusiano na as you know, mkiwa kwenye mahusiano kuna maongezi mengi kama watu na wapenzi,
Ndio.
Mm, mm,
umenielewa? Kwa hiyo mimi na yeye tulikuwa tuna maongezi mengi, saa zingine naweza nikaongea naye hata niko bafuni, naeka simu hapo naoga.
Mm. Ni mtu wako.
Ni mtu wangu, lakini yeye alikuwa anaishi Uingereza, mimi naishi huku.
Mm. Ni Mtanzania.
Ni Mtanzania, ni mtu kutokea Moshi, umenielewa?
Mm. Okay.
Lakini yeye maisha yake anaishi sana Uingereza.
Mm.
Na pia sikuwahi kumwazia hivyo kwa sababu pia kutokana na umri wake.
mm.
Nilimwona alikuwa ana miaka 53. Kwa hiyo mimi nikawa naona kabisa yani kwamba na hata mpaka nimeingia kwenye
Mm.
Mtu mzima huyo.
mahusiano na yeye nilikuwa nasema kwamba vijana nimeshaumia sana kichwa.
Mm,
Sasa nahitaji kutulia, mtu ambaye yuko focus, tunaweza tukaoana hapa tupate mtoto, nipate akipata mafao na mimi chochote kitu, umenielewa?
mm, mm. Kumbe ndio maana yake kwamba amepata mkubwa wa kunidekeza, kumbe mtu mzima
Kwa hiyo wakunidekeza. No. Ndio hapo nikaamini unaweza kukuta mtu kijana wa miaka 25 ana busara na ana akili za mtu wa miaka 50 au 40,
ana busara. Mm, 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 mm.
Mm.
na unamkuta mtu ana miaka 40 au 50 na ana akili za mtoto wa miaka 25.
Ana akili za ni kweli.
Kwa hiyo mimi kilichotokea ni kwa niko naye kwenye mahusiano, niko free kuwa na yeye. Baadaye nikaja kumnotice kwamba yule ana psychopath, ana tatizo la bipolar.
Mm.
Mm,
Okay.
Unajua watu wenye bipolar.
mm,
Mm.
Yaani kiasi kwamba mimi nikigombanaga naye alikuwa ananiambia kwamba hivi, mimi nakuacha na natafuta mwanamke mwingine na utaona namtumia hela na ananitumia hadi miamala. Nikaona huyu mwanaume hatuendani. Kwa mimi
mm,
Mm.
nikamwambia bwana, mimi sitaki mahusiano na wewe, naomba uniache. Kwa mimi nikaachana naye.
Okay. Mm.
Nilivyoachana naye nimekaa kama wiki mbili, akanitafuta akaniambia mimi hapa mimi nitakudhalilisha. Yaani wewe unataka tuachane mimi na wewe, mimi nitakudhalilisha na nitahakikisha unarudi kijijini
mm,
Na mliachana hivyo hivyo, wewe ukiwa huko yeye yuko kule.
kwenu.
Mnaongea kwenye simu.
Yuko kule mimi niko huko. Penzi likaishia hapo. Na hajawahi kuja hapa Tanzania, tukawa tumekutana hivi.
Mm.
Yaani tulivyokutana akaniomba namba, tukawasiliana, tukaanza kuwasiliana akiwa yuko huko.
Mlikutana wapi?
Nje.
Tulikutana hapa hapa Tanzania, ehe.
Ah, mlikutana hapa, alikuja.
Na nilimjua through auntie yangu ambaye anafanya kazi kwenye mambo ya serikali. Kwa hiyo ndio maana nikamwamini.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia hivi, na kama unataka kuongea na mimi unanikataa, kwa sababu nilikuwa nimeblock kila mahali. Akanitafuta na namba nyingine. Akanitumia tu video na picha ambazo mimi nilikuwa kipindi naongea na yeye tuko kwenye mahusiano.
Kumbe alikuwa anakurekodi.
Mm.
Na nirekodi mimi sijui. Kwa hata mpaka zile video zangu zinatoka nilikuwa mimi taarifa ninayo. Mpaka anapeleka kwa yule dada kwamba ndo anazipeleka ili azisambaze.
Wewe taarifa unayo.
Alishanipa taarifa na hata nilimtafuta yule dada kumwambia kwamba naomba mimi mwanamke mwenzako limenikuta hivi na hivi na mimi sikutegemea anifanyie hivi, na bado alifanya hivi. Kwa hiyo mimi iliniuma, ilinitocha, nilikunywa hadi sumu.
Mm.
Umenielewa? Kwa sababu nilikuwa naona afu kipindi hicho ndo miezi kama 7 nyuma nimetoka kumzika marehemu mama. Kwa hiyo nilikuwa na stress sana, ni kitu ambacho sitokisahau na ningetamani kama kungekuwa kuna siku zinarudi nyuma nisinge hata mfahamu yule baba.
Mm.
Kwa.